Anapata pesa ngapi kila mwezi? Lakini kila mwezi yake akija kimwezi moja yeye anatoa shilingi karibu milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 1 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Ni ile anakuja kwenu na ile mali yenu ambayo yeye mwenyewe ndiye ameiba. Alafu nasema semeni asante. Nataka kumwambia nyinyi ya kwamba akileta hiyo pesa chukueni, manake ni yenu ile ambayo wameiba. Mnaweza kukumbuka wakati ile ya KANU. KANU iliumba ile timu ilikuwa inaitwa ati YK92. Si unakumbuka? So walikuwa wanakuja na vibunda ya pesa. Alafu tukawaambia watu ati wakileta hiyo vibunda chukueni. Tena walikuwa wanalewa wanakunywa pombe mingi zaidi na mambo ya uraibu. Tukasema hiyo pesa ni yenu, chukueni. Alafu tukasema, tukaimba ati wana KANU ni wajinga na werevu hawana. Wana KANU ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Ndio ni wale wale. Sasa hawa jamaa wamepewa pesa, wameelewa kama ile inzi. Ile inzi ambayo ilikuja maziwa mpaka kufia ndani ya maziwa. Sisi tunasema Kenya ni muhimu na Kenya mpaka iendelee mbele. Hiyo ndio sababu tulipiga break baada ya ile vita tulipigana, tukaenda mahakamani. Mahakama ikafutilia mbali ile uchaguzi ya bandia, wakasema turudie. Tukaona kama wale jamaa walikuwa tayari kuiba tena, tukakataa kuendelea pale. Alafu tukarudi nyuma tena, tukaangalia, wakasema tuongee. Na mimi nikamwambia Uhuru ya kwamba sisi tulikuwa tunaambia watu wetu tunaenda Canaan, na bado hiyo ziara ya Canaan iko, lakini tumeona kama pale katika mto Jordan kuna mamba. Tunataka kujenga daraja ya kuvuka mto Jordan. Mko tayari wananchi? Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndio sababu tulirudi nyuma na tukaunda ile tume